Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel yetu, basi chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu ya subscribe. Bonyeza hiyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tu tunapokuletea video za taarifa mbalimbali. Sasa dirisha dogo la NBC Premier League limekaribia kufungwa ikiwa zimebaki takriban siku 5 tu, kwani Januari 16 ndio siku ya mwisho kabisa ambayo itakuwa dirisha hili linafungwa. Na katika klabu ya Simba wao mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yoyote yule ambaye amekwisha tambulishwa, na tunayokuletea taarifa sasa hivi ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo ya Simba. Tunajua wao wamekwisha achia wachezaji kadhaa ambao wameondoka katika klabu hiyo, Ibrahim Ajibu, Duncan Nyoni, Jeremia Kisubi, wote hao wameondoka katika klabu ya Simba. Na kwa hivi sasa pia wamekuwa na wachezaji kadhaa ambao wapo kwa ajili ya majaribio, takriban wachezaji watatu, Cheikh Mukoro, Sharafu Eldin Shiboub pamoja na Udo Etoku ambaye ni kiungo mkabaji, na wamepata nafasi katika michezo kadhaa kwenye Kombe la Mapinduzi ya kuonesha kile ambacho wanacho, lakini hakuna mchezaji yeyote yule ambaye amekwisha tambulishwa rasmi kabisa, licha ya kuzungumzwa Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, lakini pia Moses Phiri ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwa klabu za Yanga pamoja na klabu ya Simba. Na hapa kwa Moses Phiri ni kuletea taarifa za uongozi wa Zanaco ambako ndio klabu anaichezea kwa hivi sasa mchezaji huyo, zikithibitisha kuwa klabu za Simba pamoja na Yanga kweli zimepeleka ofa katika klabu hiyo, na hii taarifa imethibitishwa na mkurugenzi mkuu wa Zanaco Roy Mutombo ambaye yeye amesema, nikimnukuu, ukweli ni kwamba tumepokea ofa mbili za kuhitajika kwa Phiri kimaandishi kutoka kwa klabu zote mbili za hapo kwenu Tanzania, yaani Simba pamoja na Yanga, akisema mkurugenzi huyo wa klabu ya Zanaco. Sasa taarifa njema kwa klabu ya Simba hasa mashabiki ni ambazo zimetolewa na uongozi wa klabu hiyo, lakini pia ni kupitia kwa msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali ambaye ameanza kazi hivi karibuni. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya wachezaji wa klabu ya Simba baada ya hapo jana kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Namungo, akiambatanisha na maneno haya: kikosi kilichoshiriki Mapinduzi, hakuna usajili mpya ukitoa wale wa majaribio ambao jana kacheza mmoja tu tena kwa dakika chache, na wakati huo tukiwa tumekwisha funga goli mbili. Maana yake ni kwamba hata kama tusipofanya usajili bado tuna timu imara sana, lakini pamoja na ubora wote huo bado tutaongeza majembe mengine ya hatari ili tuendelee kugawa dozi kwa wapinzani. Stay tuned, kupitia Simba App tutaanza kuachia mmoja baada ya mwingine, akimaliza hivyo Ahmed Ali. Kwa hiyo ni rasmi sasa, Simba wataanza kutangaza mchezaji mmoja baada ya mwingine ambao wamekwisha sajiliwa. Siku ambazo zimebaki ili dirisha dogo liweze kufungwa ni chache kweli kweli, siku 5 tu, lakini yawezekana mtu akaanza kutangazwa wakati tayari dirisha likiwa limefungwa, ila kwa kuwa usajili wake ulifanyika mapema. Na msemaji hapa akasema wataanza kutangaza na lazima watafanya usajili. Ni nani na nani ambaye atatoa katika klabu hiyo ya Simba ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu kuna nafasi moja ya mchezaji wa kimataifa ambaye anaweza kusajiliwa katika klabu ya Simba. Atakuwa nani? Moses Phiri ama Chama? Basi tuendelee kusubiri. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.